Usiku wa leo ni pamoja na kampeni za uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani zimeanza leo huku CCM ikiwa ya kwanza katika uzinduzi.
Wizara ya Afya kuendelea kutumia teknolojia ya kisasa katika kutoa huduma zake.
Na kimataifa, chama tawala nchini Uganda chamuidhinisha Rais Museveni kugombea tena urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2026.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 atoa wito kusitishwa kwa vita baina ya Israel na Hamas.
Na katika michezo, fainali ya CHAN kuchezwa Jumamosi hii.
Kimataifa, draw ya ligi ya mabingwa Ulaya yafanyika leo.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC2, ni matumaini yangu wewe ni mzima kabisa kabisa. Nikushukuru kwa kuendelea kuichagua TBC2 ya kijanja zaidi. Nikwambie tu tunapatikana hapa kukuhabarisha kila siku za Jumatatu na Alhamisi saa 2 kamili usiku mpaka 3 kamili za usiku. Jina langu ni Teresa Mbulumi na kama ilivyoada nipo na mwenzangu pembeni hapa.
Naam, nami naitwa Richard Steven.
Sawa Richard.
Naam, na kama unavyojua Teresa, huu mwaka wa uchaguzi mkuu ndo mambo yanazidi kupamba moto.
Mambo yanazidi kupamba moto.
Umejiandaa vipi kuweka ratiba yako kuhakikisha unasikiliza wagombea wote na sera zao ili uweze kuchagua kiongozi wako?
Kabisa haswa, na tunashauri wananchi waweze kusikiliza vyama vyote, wasikilize sera za vyama vyote, usifanye maamuzi kwa hisia, kwa kukurupuka. Taratibu, sikiliza sera zote, sikiliza wagombea kutoka vyama vyote ili uweze kufanya maamuzi sahihi kuchagua kiongozi atakaye kuongoza kwa miaka 5 ijayo.
Na kipenga kimepulizwa na cha kuanza kampeni na Tume Huru ya Uchaguzi. Ndio tunaanza nacho.
Karibu sana Richard.
Shukrani sana. Na kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka huu zimeanza rasmi leo kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikiongozwa na mgombea wake katika nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan kikiwa cha kwanza kuzindua kampeni hizo nchini katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan akamwaga shukurani za dhati kwa chama hicho cha Mapinduzi na kumkaribisha mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwasalimu maelfu ya watu waliohudhuria katika viwanja hivyo.
Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Vile vile Samia akazungumzia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi kifupi cha uongozi wake.
Ajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi yani VETA na vyengine na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi.
Kisha akawaomba wananchi wa makundi tofauti kujenga taifa kwa pamoja kwa kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Jackson Mwanuzi, TBC.
Asante sana Jackson Mwanuzi. Na sasa tuelekee Zanzibar ambapo vyama vya siasa vimetakiwa kuhakikisha vinaendesha kampeni kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maadili ya uchaguzi. Tuungane naye Abubakari Khatib kutoka Zanzibar kwa taarifa zaidi.
Ni zoezi la urejeshaji fomu kwa upande wa wagombea ubunge limefungwa na sasa wakisubiri kuanza rasmi kampeni.
Wakati wa kampeni waje wasikilize sera za Chama cha Mapinduzi, lakini pia na tarehe ya uchaguzi basi wajitokeze kwa wingi.
Tuwe na umoja ndani ya jimbo letu la Chumbuni, tutaweza kufanya yale yote ambayo tunayatarajia ndani ya jimbo letu.
Ukiwa unatokea chama chochote cha kisiasa, kwangu wewe ni mwananchi wangu, bila kubagua rangi za asili za wazazi wao, bila kubagua dini zao.
Asitokee mmoja wetu kwa sababu tu mbalimbali, kwa kisingizio tofauti kuweza kuichafua hii amani. Ndugu wa Tanzania, tusikubali kuchokozwa wala tusikubali kushawishiwa kuharibu hiyo amani.
Kwa upande wa vyama pinzani wanasemaje?
Iwapo watanipa ridhaa mimi ya kuwa kiongozi wao katika nafasi ya ubunge jimbo la Mpendae, nitahudumia wananchi wote na sio wa chama changu.
Kugombea kwa sababu nia hiyo ninayo ya kutaka kuleta usawa katika hilo jimbo na kuweza kuwasaidia wananchi ili tuweze kuleta umoja na upendo kwenye jimbo letu.
Kwa hiyo sasa sisi tumejitolea kama wanawake, tunataka tutetee wanawake. Haki za wanawake zikipatikana zipatikane kwa usawa.
Msimamizi wa uchaguzi INEC wilaya Kati Unguja, Juma Suleiman Juma, hapa anasisitiza kufanyika kampeni kwa njia ya amani.
Watumie kampeni za kistaarabu, na kwa vile tumewajazisha fomu za kanuni za maadili za kutokiuka maadili ya kampeni, kwa hiyo tunashauri wafanye kampeni za kistaarabu ambazo zitashajihisha sana amani, pamoja na wao kuwa na kampeni ambazo zitafanya washawishi wananchi katika kuwachagua kwao.
Abubakar Khatibu Kisandu, TBC Zanzibar.
Asante sana Abubakari kwa taarifa hiyo. Wananchi mkoani Kigoma wameendelea kueleza hali ya ugumu wa upatikanaji wa mazao ya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika, hali inayoathiri kiuchumi na kuhatarisha usalama wa chakula kwa jamii inayozunguka ziwa hilo. Taarifa zaidi na Adela Madiane.
Upungufu huu ambao umejitokeza katika shughuli za uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika hauishii kuwaathiri wavuvi pekee, bali pia wafanyabiashara wa mazao hayo.
Tulikuwa tukishuka hapo nakuta boksi kama 10, 30 mpaka mtumbu, yani sisi tuna kama kichere, yani maana yake tukikosa maboksi tunamwaga mpaka ndani ya mtumbu. Kwa sasa tunaingia maji tunakuja na ndoo 2, 3.
Unajikuta unaenda na mafuta lita 40 lakini unakuja na mapato ya kuuza shilingi 30,000, 20,000, ambao unakuwa umetumia gharama zaidi ya 170,000, lakini mapato yake yanakuwa ni madogo.
Zilikuwa zipo chini zaidi kutokana na uvuvi ulivyokuwa, kwa sababu ilikuwa inaweza likanunuliwa box la dagaa shilingi 200,000. Leo shilingi 200,000 tunanunua ndoo ya dagaa, ambao bei hizo zimekuwa na zimepaa zaidi.
Kwa upande wa wateja ni ngumu, kwa sababu tunanunua biashara kwa bei gari, ukienda kuziuza hawafiki bei.
Kwa walaji nao suala hili halijawaacha salama.
Nyumbani katika hali ya ulaji wa samaki ni mchache sana kulingana na mazao yanayopatikana.
Hata wanunuzi wa mboga sokoni akiona lile fungo lililopangwa 2000 5,000, bora aenda kanunue dagaa kutoka Mwanza.
Mtaalamu wa masuala ya uvuvi katika manispaa ya Kigoma Ujiji anaeleza sababu za mapungufu hayo.
Na hii inatokana hasa kutokana na kuongezeka kwa nguvu ya uvuvi iliyopo huko ziwani. Lakini mbali na hiyo pia kuna ishu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini na masuala mbalimbali yanayochangia na masuala ya uvuvi haramu.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia Wizara ya Uvuvi na wadau wengine wanashauri utafiti wa kujua idadi ya samaki waliomo katika ziwa Tanganyika ufanyike mara kwa mara.
Kama unaendelea kumanage uvuvi bila kujua stoki ulio nayo, in other language sijui nisemeje, lakini ni kama vile unalinda kitu ulichokuwa hujui unalinda nini.
Au ni maelekezo ya serikali ya Tanzania na ushauri kwa serikali nyingine, lakini maelekezo kwa LTA na wadau wote kwamba tutengeneze mjengeko wa takwimu ambazo zitapatikana kila muda usiozidi miaka 2.
Licha ya changamoto ya mapungufu hayo, serikali imeweza kujiingizia zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa mwaka 2024 kutokana na uuzaji wa mazao hayo. Adela Madiane, JABA Habari, Kigoma.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema siasa ya sasa imekuwa tofauti na kipindi cha nyuma, huku pia akiwasisitiza Watanzania kuendelea kudumisha amani, upendo na utulivu wa nchi hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Tutazame ripoti hii maalum.
Wakati huo siasa sio hizi za sasa. Mimi nakwambia, nikikwambia ya ukweli, wakati mimi nilikuwa nafanya kazi Kamatech. Kamatech ni shirika la umma, kwa hiyo nilikuwa mwajiriwa wa shirika la umma. Nilipokwenda kugombea Sikuwa na pesa kabisa, kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi ya kifamilia yalikuwa yamenibana, lakini nilikopa mishahara yangu ya miezi miwili. Miezi miwili niliweka shilingi 10,000 na 10 mfukoni, ndio mishahara ya miezi miwili, shilingi 10,000 Na 10 nikaweka mfukoni, nikaenda nikagombea nazo, nikazunguka nikatafuta kura.
10,000.
Sikuzunguka sana kwa sababu uwezo si mkubwa, lakini hizo fedha 10,000 ndizo zilizoniwezesha mimi kwenda kwenye ubunge na nikafanikiwa na nikapata ubunge. Sio hizi za leo unaambiwa kama huna milioni 300, 500 wala usijaribu. Sasa hivi siasa imekuwa biashara. Sisi zamani siasa haikuwa biashara. Naombe sana Watanzania, siasa ipo tu siku zote, hata kama hujaridhika bado kwenye siasa tunasema unajiandaa kwa kipindi kingine. Tusifanye jambo lolote ambalo linaweza likaumiza amani na utulivu wetu na mshikamano wetu. Bado tunajihitaji kama taifa tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo mambo haya leo umekosa hapa, kesho unadhani umeonewa na nini, yanazungumzika, tuyarekebishe kwa utulivu na kwa amani. Tusifanye fujo hata kidogo. Uchaguzi huu upite kwa utulivu, kwa amani, na Tanzania tuendelee na sifa yetu ya kuwa taifa ambalo linajali utu, haki, amani na utulivu.
Naam, na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ameitaka Wizara ya Afya kushirikiana na sekta binafsi katika kutoa huduma za afya ikiwa ni pamoja na kujifunza teknolojia za kisasa, hali itakayosaidia kukuza ujuzi wa ndani na kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali za afya nchini. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Dr. Biteko ametoa maagizo hayo wakati wa uzinduzi wa teknolojia ya kuondoa uvimbe mwilini bila upasuaji HIFU katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam na kuitaka hospitali hiyo kushirikisha ujuzi wao kwa taasisi zingine ili kuleta tija katika sekta ya afya, huku akisisitiza utoaji wa huduma za gharama nafuu kwa wananchi.
Ukimwona sekta binafsi anafanya vizuri, hakuna udhaifu wowote serikali kupeleka wataalamu wako kwenda kujifunza. Lakini ukiona wenzao wanafanya jambo jipya, wewe kazi yako ni kutafuta kasoro ili ulisimamishe. Kwa nini? Kwa sababu tu unataka ulivyoishi jana na leo uishi. Dunia inabadilika. Wakati wewe unafikiri polepole, wenzao wanafikiri kwa kasi kubwa. Si dhambi kwenda kujifunza kwao. Jifunze kwao na ambukiza ujuzi huo kwa wengine. Kwa sababu mwisho wa siku indicators za mafanikio ya Wizara ya Afya huwezi kuyapata kwako mwenyewe, utayapata kwenye sekta ya afya ikiwemo Kairuki kama hawa wanayoyafanya. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Afya muwape ushirikiano kila wanapohitaji, na wakiwa na mikutano yao kama hii mje mwasikilize, mwatembelee, msije tu kwenye kitu kinachoitwa supervision. Muendelee kushirikiana vyema na Wizara ya Afya pamoja na serikali. Naamini kufanya hivi mtaendelea kupiga hatua zaidi. Niombe pia hospitali ya Kairuki mshirikishe ujuzi wenu na uzoefu mlioupata kwa taasisi nyingine za afya ndani na nje ya nchi. Na hili Wizara ya Afya niwaombe, chukueni utaalamu kutoka kwenye sekta binafsi.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo ya Kairuki, Dr. Onesmo Kaganda, akawa na haya ya kusema kuhusu ufanisi wa teknolojia hiyo.
HIFU ni teknolojia ya kisasa inayotumia mawimbi sauti, sound waves, kutibu aina mbalimbali za uvimbe mwilini bila upasuaji, ikiwemo uvimbe wa saratani, usiokuwa wa saratani na usiokuwa wa saratani katika maeneo kama matiti, kongosho, kizazi kwa wanawake na tezi dume kwa wanaume. Faida za huduma hii ni pamoja na mgonjwa hatatakiwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa uvimbe, kwa hiyo hatakuwa na kovu.
Awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la afya na elimu kutoka Kairuki KHEN Kokushibila Kairuki akiweka wazi kiasi kilichotumika kwa ajili ya uwekezaji huo.
Uzinduzi wa miradi hii miwili muhimu sio tu ni mafanikio ya taasisi yetu, bali ni mchango Mchango wa moja kwa moja katika kutimiza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo inalenga kujenga taifa lenye uchumi imara, watu wenye afya bora na huduma za kijamii zenye ubora wa kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu umegharimu jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 12 na 300 milioni na umefanikishwa kupitia ushirikiano wa taasisi za kifedha ambazo zimetuamini na kutupatia mikopo.
Teknolojia hii ya HIFU imekuja wakati mwafaka ambapo magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza hususan saratani na vimbe yameendelea kugundulika kwa urahisi kutokana na maboresho ya miundombinu na vifaa vya uchunguzi na elimu ya afya kwa jamii hapa nchini.
Pamoja na mambo mengine, imeelezwa kuwa zaidi ya wagonjwa 298 wamepatiwa matibabu kupitia teknolojia hiyo. Nikiripotia Jaba Habari ya TBC2 kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.
Hii ni Jaba ya TBC2. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, na bado tuko katika habari za kitaifa, tukiendelea kuangazia ripoti mbalimbali kutoka anwani zetu hapa nchini. Mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini REA, Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu amewataka wananchi wa mkoa wa Manyara kulinda miundombinu ya usambazaji wa umeme inayojengwa vijijini kwa gharama kubwa na serikali ili lengo la usambazaji umeme katika vijiji kufikiwa. Tujiunge naye Marcelo Lazaro kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika kitongoji cha Sora, kijiji cha Chemchem, wilayani Babati mkoani Manyara, wakati wa ukaguzi wa mradi wa usambazaji umeme vijijini unaotekelezwa na mkandarasi China Railway Group, Meja Jenerali Kingu amesema miundombinu hiyo ni mali ya wananchi na inapaswa kutunzwa ili iweze kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu.
Nimefika hapa kwa ajili ya kuona utekelezaji wa miradi ya wakala wa nishati vijijini inavyoendelea. Nayo furaha baada ya kufika hapa katika kitongoji cha Sora. Kitongoji hiki kimefikiwa na umeme na tumewasha na wateja wanne wameunganishwa, lakini na wengine wako kwa taarifa ambao mkandarasi amesema wako 21 ambao wako enlisted, lakini nafikiri baada ya kufika hapa na kukutana na viongozi wa kitongoji hiki nina imani watapatikana wengine wengi, kwa sababu nimeona wengi walikuwa wanatumia sola, na kwa sababu miundombinu ya umeme imewafikia, kwa hiyo wataingia katika kuunganishwa na umeme huu wa REA ambao umewafikia. Lazima tuitunze hii miradi. Changamoto kubwa imekuwa moja ni wizi. Wizi wa vifaa hivi ambao wakandarasi wanakuwa wanaviweka katika kuwafikishia umeme.
Aidha, katika hatua nyingine, Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu amewataka wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo kuhakikisha wanazingatia ubora na kukamilisha kazi hiyo kwa wakati ili wananchi wengi wafikiwe na huduma ya umeme.
Kikubwa ambacho nawasisitiza wakandarasi ambao wanashughulika katika mkoa wa Manyara, katika eneo la vitongoji, wahakikishe wanakwenda na mikataba, wanatembea na maagizo ambayo tumeyatoa. Tutapita kuweza kukagua tena. Mimi nimepita leo kama mwenyekiti wa bodi, lakini nitatuma timu yangu pia tena ya bodi mwezi ujao kupita kuangalia utekelezaji wa kuwafikishia umeme katika vitongoji ambavyo vimebaki.
Sisi kama wakandarasi wa mradi huu tutafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha mradi kabla ya muda wa mkataba na pia kutoa elimu zaidi kwa wananchi ili waunganishwe zaidi na zaidi, kwa maana gharama ni nafuu na serikali imetumia pesa nyingi sana kufikisha miundombinu hii katika vitongoji hivi ambavyo tunavifanyia kazi kwa sasa.
Nao baadhi ya wananchi waliofikiwa na huduma ya umeme wameipongeza na kuishukuru serikali kwa kutekeleza miradi hiyo kikamilifu.
Kwa hakuna umeme tulikuwa tunatumia umbali mrefu kufuata umeme kama kuchomea magrili, Kama kusagia. Kwa umeme huu sasa tutafungua biashara na watu wageni watakuwa tayari kuingia katika kitongoji chetu. Maeneo ya kutosha yapo, huduma zile ambazo tulikuwa tunazipata mbali, sasa tutazipokea kwa karibu sana, maana umeme ni maendeleo na maendeleo ndo haya tunayoona.
Nashukuru sana kupata umeme huu na vile vile nawashukuru serikali kwa sababu wa kuniletea umeme huu. Umeme huu nitafaidi sasa kupitia huu umeme. Umeme huu nitaweka kifriji, vile vile nitatengeneza, nitaweka nani mashine ya kuchomelea kama grili hii, itakuwa ni faida kwangu.
Hakika maendeleo ni hatua. Na kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha kukusanya mazao ya nyuki katika halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga kunatajwa kuongeza thamani ya asali na nta pamoja na kuwanufaisha wafugaji wa nyuki ambao awali walikuwa hawana soko rasmi la kuuza bidhaa hiyo. Salvatori Ntandu anayo taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
70% ya eneo la wilaya ya Kahama lipo katika halmashauri ya Ushetu, ambapo sehemu kubwa bado ina uoto wa asili unaoendelea kutunzwa pamoja na hifadhi za misitu ambazo hutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji wa nyuki. Kujengwa kwa kituo cha ukusanyaji wa mazao ya nyuki kunatajwa kuwanufaisha wakulima zaidi ya 100 kutoka kata za Uloa na Ubagwe ambao awali hawakuwa na soko la asali na nta.
Mwanzo hali ilikuwa sio nzuri sana ya kuuza asali. Kwanza tulikuwa tunauza tu kwa bei yoyote kulingana, huwezi ukajua asali na uthamani gani. Kwa tukivuna tu unajua tu nipate hela nijikimu na maisha.
Kulikuwa na usumbufu, watu walikuwa wanauza tu ovyo ovyo, asali inaenda bila mpangilio, lakini kwa sasa tunayo furaha kubwa sana kwa sababu imekuwa na usamani wa kuuza kwa pamoja.
Bei zamani haikuwa nzuri, maana ilikuwa kadri ya mtu yule unayemuuzia uhitaji wake ndivyo atakavyopanga bei yeye na wala sio wewe. Kwa hiyo hapa bei inapangwa moja kwa moja na kampuni, kwa hiyo kutakuwa na faida ya bei, maana tutakuwa na soko la uhakika tofauti na zamani.
Lucas Kawishe ni afisa nyuki wa halmashauri ya Ushetu, anaeleza tija yake, huku Frank Nkinda, mkuu wa wilaya ya Kahama, akisisitiza uzalishaji wa asali yenye viwango.
Wanufaika wa ujenzi huu ni chama cha ushirika ambao watasimamia na kuendeleza mradi huu ili kuweza kufikia malengo. Wadau wengine wasio wanachama ambao watanufaika kwa kuleta mazao yao kwa makubaliano na wanaushirika. Halmashauri na serikali kuu zitanufaika kwa kupata taarifa sahihi za mazao ya nyuki pamoja na tozo mbalimbali zitakazotokana na mazao ya nyuki.
Ninawakumbusha pia kuwatumia wataalamu wa ugani wa ufugaji wa nyuki ili kuweza kuzalisha asali yenye ubora na tija. Pia muwe na utaratibu wa kuweka kumbukumbu za shughuli za ufugaji nyuki kama vile za uzalishaji asali na nta. Kutumia vifaa bora vya kuhifadhi na kufungashia asali vikiwa vimewekwa utambulisho. Hii itasaidia kurahisisha kupata soko toka kwa walaji, wateja wa asali wa hapa nchini na nje ya nchi.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Mkuu wa mkoa wa wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Majid Mwanga, amewataka viongozi wa dini kushirikiana kwa pamoja kuimarisha malezi na maadili katika jamii ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao umekithiri nchini. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Majid ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa dini pamoja na wazee maarufu, ambapo amesema yapo mambo mengi yanayofanywa kinyume na mila na desturi za Kitanzania.
Niwaombe pia tuwe wa kwanza kusimamia usawa wa kijinsia, lakini ulinzi wa mtoto na kina mama katika maeneo yetu. Lakini pia jana tulipata sintofahamu, tukamwambia pia wanaume hivi sasa tunapata shida, wako wanaume ambao wananyanyaswa. Kwa na wao tuwasikilize kama wapo. Eti wapo jamaa wanaume ambao tunachapa bakora huko mtaani. Malezi na maadili, kwa sababu nyie mnaanza na malezi kwenye watoto wadogo hadi sisi watu wazima.
Tuendelee kutoa malezi mazuri, maadili mazuri, ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili ambao unakithiri sasa hivi. Yako mambo mengi ambayo ni nje kabisa na utaratibu wa mila na desturi zetu, nje kabisa na vitabu vyetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunashiriki kwa pamoja, mnashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba huu mmomonyoko wa maadili ambao unatokea kwa vijana wetu, watoto wetu, tunauondoa kwa kasi kubwa kabisa.
Aidha, Majidi na mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe wametumia fursa hiyo kuhimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Tuache pia kutengeneza makundi ambayo, niwaombe sana, tuache kutengeneza makundi ambayo yanaleta sintofahamu kwenye jamii. Makundi ambayo yanaleta sintofahamu kwenye jamii, ambayo yanahatarisha usalama wa eneo letu. Tutengeneze makundi ambayo yanaleta tija ya amani na utulivu katika eneo letu.
Na hii ni tunu kwenye taifa letu ambayo hatuna kitu kingine kinachofanya mambo mengine yote yawezekane isipokuwa ni amani. Amani hii ikipotea, hata nyinyi viongozi wa dini hapa hamna mahubiri, hakutakuwa na mtu wa kusema mimi natokea kanisa gani, hakuna katekista, hakuna nini. Kila mmoja maumbile alivyoumbwa na Mungu atatafuta mahali pa kutafuta amani, nakimbia eneo lako.
Kwa upande wao, viongozi wa dini wamekubaliana kwa pamoja kuhakikisha wanaitetea amani ya wilaya na taifa kwa ujumla.
Msisitizo wangu mimi kwa viongozi wa dini, tunapotoka hapa kuanzia leo, tujue namna gani ambavyo tunahami maisha yetu na mazingira yetu kwa maana ya kuitetea amani. Kwa yule ambaye hajaona mazingira ya vurugu anaweza kusema vitu vya kawaida hivi.
Na sisi viongozi wa dini tumekubaliana pamoja tuendelee kuhubiri amani, kusisitiza amani, kutangaza amani, kuishi amani.
Washiriki zaidi ya 400 walihudhuria kikao hicho ambacho kilienda sambamba na utoaji wa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, ulipaji wa kodi kwa hiari, ulinzi wa tunu za taifa, upandaji wa miti na bima ya afya, ulinzi shirikishi kwa polisi jamii pamoja na ulinzi wa mtoto. Neema Huseni, TBC2, Katavi.
Naam, asante sana Neema Huseni. Sasa tuelekee sehemu nyingine ambapo taasisi ya afya Ifakara ikishirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na asasi zisizo za kiserikali imezindua mradi wa utafiti masuala ya ustawi wa huduma za afya ngazi ya msingi uitwao Imarisha. Anaripoti Jane Edward kutoka mkoani Arusha.
Yamebainishwa jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa mradi huo uliowashirikisha Wizara ya Afya na wadau wengine pamoja na Taasisi ya Afya Ifakara, na kusema kuwa mradi huu wa utafiti ni wa kipekee ambao unatambua umuhimu wa kutafiti ustawi, afya ya akili na ukatili wa kijinsia miongoni mwa watoa huduma za afya ngazi ya msingi. Mkurugenzi wa Utawala na Rasilimali Watu, Wizara ya Afya, ndugu Isa Ngimba, na mtafiti mkuu wa mradi wa Imarisha kutoka Ifakara Health Institute, Dr. Salim Tenga, kwa pamoja wakabainisha namna mradi huo utakavyokuwa na tija kwa wahudumu wa afya.
Unakwenda kutazama wale walengwa wenyewe ambao wanatoa huduma, yaani watumishi wa afya, wafanyakazi wenyewe, wauguzi, madaktari, wataalamu wa maabara na kadhalika na kadhalika. Sasa na wenyewe wanakwenda sasa kutazamwa masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira yao ya kazi, kwa maana ya changamoto gani ambazo zinawafanya wasiweze kutoa huduma bora kama ambavyo inatakiwa.
Tunachokitaka ni kwamba mhudumu wa afya especially katika ngazi ya msingi afanye kazi katika mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo yako ya shirikishi, mazingira ambayo yako vizuri mentally, anafanya kazi kabisa akiwa yuko vizuri na anakuwa na ushirikiano mzuri pale katika maeneo yake ya kufanya kazi. Sehemu ya kazi iwe ni sehemu ambayo anatamani kwenda na kukimbilia.
TBC2 haikuishia hapo, ikapata nafasi ya kuzungumza pia na baadhi ya wahudumu wa afya walioshiriki kwenye semina hiyo.
Kwa hiyo kwa mradi huu ninaona kwamba kwa changamoto wakati mwingine tunazopitia tutapata sasa namna hata ya kujitetea au kupata hata madawati ambayo sisi wauguzi tutakwenda kupata namna ya kusaidika kwa kutoa malalamiko yetu na yakafika sehemu husika na tukapata kufanya kazi katika mazingira salama.
Hiki ambacho wamekianzisha kwa sababu kina mlengo huo wa kuona ni changamoto zipi ambazo sasa watumishi kule chini wanazipitia, Nadhani kitaenda kutatua au kitakuja sasa na majibu, kitakwenda kutatua hizi changamoto ndogo ndogo ambazo watumishi wanakutana nazo kule, lakini walikuwa hawana pa kuzisemea.
Hata hivyo, inatazamiwa kuwa matokeo ya utafiti huo yatasaidia kuboresha ustawi wa watoa huduma ya afya na kuboresha mazingira yao ya kazi hapa nchini. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Naam, na taarifa hiyo ya Jane Edward inatupeleka mapumziko, lakini usiondoke kwa maana Teresa atakuja hapa katika upande wa habari za kimataifa ambazo zitaletwa kwako na Godbless Kombe. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuwa nasi.
Naam, karibu sana katika habari za kimataifa. Chama tawala nchini Uganda NRM kimemuidhinisha Rais Yoweri Museveni kugombea tena urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026, hatua inayompa nafasi ya kuwania muhula wake wa saba madarakani. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita kati ya Israel na Hamas, akilaani vikali mauaji ya raia huko Gaza. Tuungane naye Godbless Kombe kwa habari za kimataifa.
Chama tawala nchini Uganda NRM kimemuidhinisha Rais Yoweri Museveni kugombea tena urais mkuu katika uchaguzi wa mwaka 2026, hatua inayompa nafasi ya kuwania muhula wake wa saba madarakani. Museveni mwenye umri wa miaka 80 amekubali uteuzi huo siku ya jana Jumatano katika hotuba yake ya mkutano mkuu na wajumbe wa chama mjini Kampala, akishukuru NRM kwa kuendelea kumwamini. Kiongozi huyo ambaye aliingia madarakani mwaka 1986 na tangu wakati huo amechaguliwa mara sita baada ya katiba kufanyiwa marekebisho ya kuondoa ukomo wa miula ya urais pamoja na kizuizi cha umri. Iwapo atashinda uchaguzi huu wa Januari mwakani, Museveni atakuwa ameongoza taifa hilo la Afrika Mashariki kwa takribani nusu karne. Akiwa ameshikilia kitabu cha mafanikio ya NRM, Museveni amesisitiza hatua zilizopigwa katika uchumi na amani ya taifa hilo. Museveni anaendelea kuwa na wafuasi wakubwa hadi vijijini ambako wananchi wamempongeza kwa kuimarisha usalama na kudumisha hali ya amani nchini Uganda. Kwingineko, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita kati ya Israel na Hamas, akilaani vikali mauaji ya raia huko Gaza. Katika tamko la pamoja, Papa Leo akiwa na viongozi wengine wa kanisa Katoliki wameonya juu ya mashambulizi makubwa ya kijeshi ya Israel yanayotarajiwa kuikumba mji wa Gaza, yakifuatiwa na amri ya kuhamasishwa kwa mashambulizi ya mabomu yanayoendelea. Viongozi hao wamesema hakuna sababu yoyote ya kuhalalisha kuwafukuza raia kwa nguvu, wakisisitiza hali mbaya inayowakabili waliokimbilia hifadhi kwenye makanisa. Katika mkutano wake wa 14 mjini Vatican, Papa Leo amesisitiza kuachiliwa kwa mateka wote, kusimamishwa kwa mapigano ya kudumu na kuruhusiwa kwa misaada ya kibinadamu kuingizwa katika Gaza. Papa pia amesisitiza umuhimu wa kuheshimu sheria za kimataifa za kibinadamu, hasa kulinda raia na kuzuia adhabu za pamoja au matumizi holela ya nguvu. Papa Leo ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua thabiti kusitisha umwagaji wa damu, akikataa chuki na kulipiza kisasi kama suluhu, na badala yake amesisitiza haki, uponyaji na ustawi kwa jamii yote ya Gaza. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaungana naye Richard Steven kwenye studio yetu namba 2. Atakuwa na ndugu Imani Elikana na mada ni ongezeko la huduma za mikopo kwa jamii.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani, udambudambu na magoli ya kideoni, kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya taifa.
Stars, udambu wa Afrika Kusini, mpira kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao, usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza radio ni kwako TBC Taifa. Jamani kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naam, na sasa ni wasaa wa mahojiano kama ambavyo Teresa alikwambia kwamba utajiunga nami katika sehemu hii ya pili, ambapo nipo hapa na mkufunzi wa elimu ya fedha aliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Huyu ni ndugu Imani Elkana Elkana. Kubwa zaidi tunalozungumzia hapa ni swala zima la mikopo. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia ongezeko la watu kuhitaji kukopa kwa namna moja mpaka nyingine kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tukasema ni vyema tukaleta mtaalamu hapa akazungumzia katika swala zima la mikopo, mtu kabla ya kukopa mambo gani ya kuzingatia, ni vitu gani unatakiwa kuvifanya, lakini pia ni wapi unakwenda kukopa. Hilo nalo ni jambo kubwa, ni la msingi zaidi ili kuepuka kuingia katika ile mikopo ambayo kwa namna moja mpaka nyingine huenda ikamgharimu. Karibu sana.
Asante.
Naam. Tunapozungumzia swala la saizi kumekuwa na swala la ongezeko la mikopo, watu kwenda kuhitaji kukopa kwa sababu mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm.
Ukiwa kama mtaalamu, ukiwa ama mkufunzi ambao umeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania katika eneo hili, uhitaji huu unauzungumziaje?
Kiukweli elimu ya fedha imekuwa ni hitaji kubwa sana, maana kinachopelekea mpaka ongezeko kubwa la hii huduma za fedha kukopa, kikubwa imeonekana kwamba kwenye uhitaji wa elimu ya fedha imeonekana pia ni fursa. Yaani hizi changamoto za kifedha zimekuwa ni fursa kwa wengine kuweza kutengeneza huduma za kuwakopesha watu. Lakini pia kinachopelekea mpaka watu wanakopa, lakini tunaangalia kukosekana kwa uwiano kati ya mapato na matumizi.
Taratibu.
Kwa hiyo
Kukopa ni kukosekana kwa uwiano kati ya mapato na matumizi.
uwiano ya mapato matumizi.
Kwa namna gani?
Kwa hiyo namaanisha hivi, uwiano unapokosekana kunakuwa kuna upungufu. Aidha kipato ni kidogo, mapato ni madogo, ila matumizi ni makubwa.
Ni makubwa.
Kwa hiyo moja kwa moja solution yake itakuwa ni lazima nikafanyaje?
Ukakope.
Nikakope. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea hivyo ni kukosa akiba ya baadaye. Kwa sababu ninapokuwa sina akiba ya baadaye, baadaye inapofika lazima nitaenda nitakopa. Lakini pia kingine ni kukosa fedha iliyotengwa kwa ajili ya dharura. Ninapokosa fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya dharura, dharura itakapojitokeza, sina alternative nyingine zaidi ya kwenda kufanyaje? Kukopa.
Kwenda kukopa.
Kukopa ndio kabisa. Kwa hiyo na dharura ni zile ambazo sio kwamba kusema kwamba mfano mtoto kwenda shule Januari, hiyo sio dharura. Tunaelewana eh?
Ndio.
Yaani bao mtu kwenda kujifungua kwenye familia sio dharura, ilionekana mimba ilianza taratibu taratibu mpaka miezi 9, au kwa kuna mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka Januari anapofunguka kwenda shule. Dharura ni vile vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo vinapotokea hatuna fedha ya ziada. Kwa hiyo ili kuvitatua moja kwa moja tunaenda kufanyaje? Ndio tunaenda kufanyaje? Tunaenda tunakopa.
Kumekuwa swala la kwenda kukopa ni jambo la moja, lakini kumekuwa na hiki kitu wanasema mikopo chechefu.
Ndio. Ndio.
Mikopo ambayo tunafahamu ili uendelee pia ni lazima ukope, kwa sababu wengi wanakopa labda kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Ndio.
Lakini pia shida inakuja kwenye namna ya wapi umekopa na kwa namna gani unarudisha. Wewe kama mtaalamu, eneo hilo unalizungumziaje?
Kwenye upande wa mikopo chechefu, kwanza ni mikopo ambayo haijatimia, yani haijakamilika, cha kwanza hicho hapo. Lakini pia kinachokopeshwa siku zote sio mtu, ni biashara. Kwa hiyo ikiwa biashara inaenda kufilisika au biashara haiendi kufanya vizuri, kwa hiyo huo ni mkopo ambao unafanyaje, unakuwa haujatimia hapo. Si nadhani tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kinachokopeshwa siku zote ni biashara, sio mtu. Lakini pia mahitaji ya binafsi pia yanapelekea sana sana mikopo kuwa nini? Kuwa chechefu. Badala ya kukopa kwa ajili ya shughuli, ndio unakopa kwa ajili ya mahitaji binafsi.
Sasa ndo mtu ametingwa kwa wakati huo na hana akiba. Kwa sababu tumekubaliana kwamba ili ukope ni lazima kwanza, moja, uwe huna akiba. Lakini pia liwe ni jambo la dharura.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Imefikia sasa limetokea jambo la dharura, huna akiba na ni jambo binafsi, au dharura haliwezi kuwa jambo binafsi.
Vyote inaingia. Vyote inaingia. Kwa dharura inaweza kuwa ni jambo binafsi, lakini pia kuna vigezo vile ambavyo pia vinaangalia vya kukopa pia.
Naam, labda tuseme mtu ili akope, mimi kama Richard nataka kwenda kukopa.
Ndio.
Kabla ya kwenda kukopa, ni vitu gani natakiwa nijiulize ama nivizingatie kabla ya kwenda kukopa huko unapoenda kukopa?
Sawa. Kuna watu huwa wanakopa kwenye taasisi, kwa watu binafsi.
Ndio.
Lakini pia kuna mikopo mingine mpaka ni halmashauri. Lakini sasa tukija kuangalia kwenye hii huduma za kifedha ambazo tunazipata kutoka kwenye mataasisi, cha kwanza, uhusiano wako wewe na hiyo taasisi.
Ndio. Ndio.
Uhusiano unamaanisha nini? Inaweza kuwa wewe unatumia huduma za hiyo taasisi, lakini pia kwenye ile cash flow yako kwenye ile akaunti yako ukiweka mara moja ni mpaka miezi mingine 10 inayokuja. Kwa hiyo
Mzunguko ule wa matumizi ya hela yako katika ile akaunti, si ndio?
Ule mzunguko, ile kuweka kwako, kutoa, kwa mahusiano yako yale ndio yanakuja na kwa sababu kinacho mpaka unakopeshwa ina maana kwamba kuna assurance ya fedha kurudi.
Kuweka, kutoa na kufanya matumizi mengine.
Kwa lazima tuangalie kwamba una uhusiano gani na hiyo taasisi. Lakini jambo jingine ambalo tunalipata hapo ni nanilia, ni swala ni tabia, kwa sababu kukopa ni tabia. Kukopa ni tabia na kurudisha ni nini? Ni tabia. Kwa hiyo kabla taasisi pia haijakukopesha lazima pia iangalie tuna kitu tunakiita CRB, ambayo tunasema ni Credit Reference Bureau. Je, hauna madeni mengine huko? Kwa hiyo kama utakuwa wewe tayari ushakuwa una mikopo mingine ambayo imekuwa ni sugu kwako hujailipia, kwa hiyo inakuwa ni vigumu pia kufanyaje kupata huo mkopo au kukopeshwa kwenye taasisi husika. Kwa hiyo hicho nacho ni kitu cha kukiangalia.
Kwa sasa ni kama swala la mkopo ni swala ambalo mtu kama anafanya maendeleo kwa namna moja mpaka nyingine huwezi kuliepuka.
Kabisa.
Tunafanyaje ili kuhakikisha watu wanakopa lakini mikopo haiwaumizi? Inakuwa ni mikopo ambayo imezingatia, kwa sababu unajua kama umeidhinishwa na Benki Kuu maana yake kuna taratibu na lakini pia wapi unapoenda kukopa, si kila sehemu ya kwenda kukopa kwa sababu kuna mwongozo na kuna namna ya ukopaji.
Ndio.
Naam, karibu.
Ni sahihi. Kuna mikopo ambayo ni mizuri sana. Sana sana hii mikopo ambayo inatolewa na halmashauri. Ni mikopo tunasema ni 10% ile ya halmashauri. Ile mikopo ile kwa ajili ya kuwawezesha vikundi sana sana wakina mama, vijana na wenye ulemavu.
Vijana na watu wenye ulemavu, wenye changamoto mbalimbali.
Ile pale haina riba. Na ni mtakapotambulika nyewe kwenye kikundi chenu, labda mmekisajili, inakuwa ni vyepesi kufanyaje kupata hiyo mikopo. Lakini pia ni salama. Kwa hiyo haitakuwa na riba kufanyaje ya kumuumiza mtu. Lakini pia vile vile tunarudi vile, lazima pia muwe na mahusiano kulingana na hiyo taasisi ambayo utapitishiwa kwenye taasisi.
Ndio.
Lazima muwe na mahusiano na hiyo nini?
Taasisi.
Lakini pia ni lazima pia muwe mna shughuli. Kwa sababu kinachokopeshwa ni shughuli. Sababu shughuli ndio inarudisha marejesho na nini. Kwa hiyo lazima muwe mna nini? Mna shughuli ambayo inakuwepo. Kwa hiyo hapo inakuwa ni vizuri. Cha kwanza inasaidia watu kujikwamua.
Ndio.
Lakini pia umoja ni nguvu, mpo wengi. Mkichukua ile watu wakichukua ile mikopo, kwa kuwa mpo wengi ni rahisi sana kusimamiana. Kwa hiyo hata kama mwingine ametokea ameenda vibaya, ni rahisi sana kufanyaje?
Kwa wenzao, kurejesha wakati huyu mwingine akiwa anaendelea kusimama.
Kwa wenzao kufanyaje? Kurejesha. Sawa sawa.
Na kama mtaalamu wa masuala ya fedha, kuna umuhimu gani wa kuwepo kwa elimu ya masuala ya fedha Hasa kuanzia ngazi za chini kabisa, labda kuseme kuanzia ngazi ya shule ya msingi, elimu hii ifundishwe mpaka juu zaidi.
Ndio. Kwa uhalisia, elimu ya fedha ni muhimu zaidi ya yani ni maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Na sio tu kwenye shuleni, lakini inaanzia mpaka majumbani, majumbani mwetu.
Ndio.
Kwamba ni lazima tufundishwe elimu ya fedha kuanzia kwenye ngazi za nini? Za familia. Hii inakuwaje? Ni rahisi sana sisi tulivyokuwa tunakuwa kuambiwa habari mbaya juu ya fedha. Anaambia wewe unapenda sana hela, unajua zinavyotafutwa. Lakini kama tukabadilisha ule mfumo wa maisha kuanzia nyumbani, tukaanza kufundishwa, mtoto anafundishwa kusevu taratibu, kuweka akiba, labda hii katumie, hii kidogo, iwekee hivi, hii fanye hivi. Kwa hiyo nidhamu ya fedha ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo ni eneo ambalo hata serikali pia inajitahidi. Ndio maana kila siku, kila wakati huwa inatoa wakufunzi kwa ajili ya kufundisha umma.
Naam, ni kushukuru sana ndugu Elikana. Pasi na shaka watazamaji wetu kuna kitu wamekipata kuhusiana na mada yetu ya leo. Shukrani sana. Na mtazamaji wetu tulikuwa naye hapa studio, katika studio zetu ndugu Imani Elikana.
Sawa sana.
Huyu ni mdau lakini pia mkufunzi wa elimu ya fedha aliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kubwa zaidi tulikuwa tukizungumzia swala zima la mikopo, lakini pia namna ambavyo mtu anayetaka kukopa anaweza kwenda kukopa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili mwisho wa siku mkopo huo usimuumize na kumnufaisha kama ambavyo ameweka katika malengo yake kabla ya mkopo. Na tunakwenda mapumziko mafupi, kisha Isiaka atakuja katika swala zima la habari za michezo na burudani.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani. Udambudambu na magoli ya kideoni kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi na Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani, kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Naam, bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Jaba Habari, karibu katika mbilinge za kimichezo tuweze kuiangazia yale yote yaliyojiri katika viwanja vya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ni nini ambacho kimeshika hatamu kule katika anga la kimataifa? Na stori kubwa hapa nyumbani Afrika Mashariki ni juu ya michuano ya CHAN ambayo imekuwa ikiendelea hapa nyumbani tangu mwezi Agosti tarehe 2, na michuano hiyo ya kombe la mataifa bingwa Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani maarufu kama CHAN inatarajia kufika tamati Jumamosi hii, ambapo utachezwa mchezo wa fainali kati ya Madagascar dhidi ya Morocco katika uwanja wa Sports Center wa Moi Sports Center nchini Kenya kuanzia majira ya saa 12 jioni.
Mchezo huo utatafuta bingwa wa michuano hii iliyoanza tangu Agosti 2 mwaka huu, huku ukitanguliwa na fainali ya kusaka mshindi wa tatu kesho Ijumaa kati ya Sudani dhidi ya Senegal kwenye uwanja wa Mandela National Stadium nchini Uganda kuanzia majira ya saa 12 jioni. Macho yote na masikio ni nchini Kenya kumsaka bingwa wa michuano ya Chani mwaka 2024. Kwingineko, joto limezidi kupanda kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga utakaowakutanisha kwenye ngao ya jamii Septemba 16 pale Lupaso Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Adam Ramadhani amefanya mahojiano maalum na baadhi ya mashabiki wa timu hizi kuelekea katika mchezo huo, na hapa anatupa undani wa taarifa hii.
Hapa nilipo nipo katika kijiwe cha Komakoma, nazungumzia Mwananyamala jijini Dar es Salaam, tayari kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga pamoja na wadau wa soka. Na kikubwa ninachozungumza leo ni kuhusiana kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba Sports Club wameomba kuongea na uongozi wa TFF kuhakikisha kwamba mchezo huu hauendi kuchezwa kwa sababu Simba wao watasafiri kuelekea pale Angola kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza ambao utapigwa tarehe 20 na mchezo wa mkondo wa pili utapigwa tarehe 27 jijini Dar es Salaam. Sasa Simba wanaona kama safari itakuwa ndefu, lakini mashabiki wanazungumza nini kutoka hapa mtaani wakati huu? Na hapa tayari niko na mashabiki hawa tuweze kuzungumza, kuweza kuona nini ambacho wanazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo.
Sherehe naomba mechi ichezwe tu tarehe 16, kila mtu ajue ustaarabu wake mwingine. Kama hachezi takuwa umetuogopa, sababu sisi tuko tayari na hao tumejipanga, tuko tayari. Mpaka wamepanga tarehe ya kucheza tarehe 10 ambao wanacheza Simba Day. Wanajua kuna ratiba ya tarehe 16 na ratiba ya tarehe 20 pia wanaifahamu. Kusema tarehe 16 wanasema hawachezi, wanataka kuomba. Huo ni uoga. Kwamba wanatuogopa sisi. Hauna kwamba ratiba inaharibika. Sisi ratiba tunaijua. Kwa hiyo tunaomba wao waje tucheze mpira, tuendelee mambo mengine.
Bwana sisi ni mambo yetu ujanja ujanja tu vipi bwana, mechi hailishwi wala nini, ngoma tunacheza ile goma kipute. Tunapiga.
Kwa ni maneno mtandaoni.
Hii mambo ya mtandaoni, goma sisi tunapiga kama kawaida. Sisi ndo zetu.
Mpo tayari kucheza na Yanga?
Alo mpaka hata kesho sisi wale tuna usongo nao kwa kweli mwaka huu. Alafu mechi tuailishe kweli? Wewe inaweza kuchukulia akilini kwako? Kwa kikosi chetu kile pale sisi tunalisha vipi mechi? Goma yailishwa nini? Goma tunacheza.
Haya, tunasubiri kuweza kuona mbivu na mbichi siku ya tarehe 16. Wao kama mashabiki wa Simba wanasema kwamba wanakwenda kucheza na Yanga, wanawasubiri wenzao waweze kucheza nao. Haya ni maneno ya mashabiki kutoka kijiwe cha Komakoma hapa Mwananyamala jijini Dar es Salaam, nikizungumza na mashabiki. Mimi ni Adam Classic wa TBC2.
Naam, dabi ichezwe, kila mmoja ajue hatima yake ni ipi. Kikosi cha Simba ambacho kimeweka kambi yake mjini Cairo nchini Misri, na kule wameendelea kujifua kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano, huku watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wao wapo Kigamboni Avic Town, na kule wanaendelea na mazoezi chini ya Mwalimu Folz, ambapo wameendelea kupata mazoezi mbalimbali kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano, ambapo macho yote na masikio ni tarehe 16 mwezi Septemba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo mwingine ambao unakuwa ni wa kuvutia kwa wapenzi na mashabiki wa soka hapa nyumbani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nini kitatokea ni swala la kusubiri na kuona. Tume ya uchaguzi wa kamati ya Olympic Tanzania imeweka wazi juu ya ratiba ya uchaguzi mkuu utakaofanyika hivi karibuni mkoani Morogoro. Mwenyekiti wa tume hiyo Ali Mchungahela amesema kuwa kamati iliyopo sasa inafika kikomo chake na wanaohitaji kugombea basi wanatakiwa kuchukua fomu, kufanya kampeni na kisha uchaguzi utafuata. Huyu hapa Ali Mchungahela anafafanua zaidi.
Mtiririko wa matukio ya uchaguzi utakuwa kama ufuatavyo. Tarehe 28 mwezi wa 8 2025 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 2025 zitakuwa ni siku za kuchukua fomu kwa wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ambazo ni rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 9 2025 ni siku za kurejesha fomu. Tarehe 18 mpaka 21 zitakuwa ni siku za usaili kwa wagombea ambao wamepitishwa kugombea. Tarehe 22 mwezi wa 9 tutatoa orodha ya mwisho ya wagombea. Tarehe 24 mpaka tarehe 3 ni siku za kufanya kampeni ili kushawishi wajumbe waweze kuwapigia kura wagombea, na uchaguzi utafanyika Tarehe 4 mwezi wa 10 2025 mkoani Morogoro. Fomu ya rais na makamu wa rais itauzwa kwa shilingi, gharama yake ni shilingi milioni 1, na wajumbe, fomu za wajumbe gharama yake ni shilingi 500,000. Mkutano mkuu utafanyika tarehe 4 mwezi wa 10 2025 mkoani Morogoro. Na kwa sababu Tanzania Olympic Committee ni mwanachama wa International Olympic Committee, IOC wataleta international observers just to observe uchaguzi unakwendaje.
Naam, huyo ni Ali Mchungahela ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya kamati ya Olympic Tanzania. Bila shaka tunatarajia kuona wagombea na watakaochaguliwa ni wale wenye lengo la kupeleka mchezo ya Tanzania kimataifa katika michezo mbalimbali ya Olimpiki, ikiwepo michezo ya kuogelea, michezo ya mpira, lakini pia na michezo mingine yote ambayo ipo chini ya kamati ya Olimpiki ya Tanzania. Kila la heri kwao na Mwenyezi Mungu aweze kuwasimamia. Taarifa hiyo inatufanya tunaweka nukta katika habari za hapa nyumbani, habari za kitaifa, na moja kwa moja tuende tukaangazia katika anga la kimataifa nini ambacho kimejiri. Ni kwamba ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa 2025-26 inakaribia kuanza na jioni ya leo imefanyika draw ya kupanga ligi hiyo, lakini dirisha la usajili bado liko wazi. Nini kimejiri huku? Huyu hapa ni mwanahabari wetu Habida Omari anatufahamisha zaidi.
Ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa mwaka 2025-2026 inakaribia kuanza na mwaka huu kutakuwa na rekodi ya vilabu sita vya ligi kuu kushindana katika mashindano ya wasomi wa Uropa. Draw ya ligi inafanyika leo hii huko Monaco na kutakuwa na awamu ya pili ya muundo mpya wa ligi unaojumuisha jumla ya timu 36. Raundi ya kwanza ya michezo hiyo itaanza tarehe 16 Septemba na fainali itaandaliwa katika uwanja wa Puskas Arena Budapest mnamo tarehe 30 Mei ya mwaka 2026. Klabu ya AC Milan imekamilisha usajili wa nyota Christopher Nkunku kutoka Chelsea kwa uhamisho uliogharimu ada ya euro milioni 37 kukiwa na nyongeza ya euro milioni 5, mkataba utakaodumu kwa miaka 5. Wakati huo AC Milan wameulizia uwezekano wa kumpata beki wa Manchester City Manuel Akanji, nyota anayewaniwa na klabu ya Galatasaray huko Man City, wakikubali kumwacha kwa euro milioni 15. Nao wakali wa Italia Fiorentina wapo katika mazungumzo na Manchester United kwa ajili ya kumnasa Victor Lindelof, beki huyo wa kimataifa wa Sweden mwenye umri wa miaka 31 huenda akatimkia Serie A baada ya kudumu ndani ya kikosi cha United tangu mwaka 2017. Habida Omari, TBC2, Jaba.
Sauti adhimu, sauti yenye mamlaka kutoka kwa Sports Lady Habida Omari inatufanya tunafika tamati ya michezo, lakini pia tunaweka nukta katika Jaba Habari siku ya leo ikiwa ni Agasti 28. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata mpaka wakati mwingine, alamsik.